Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Yesu amenituma nije kufundisha kuzielewa ama kuielewa milango ya kiroho. Understanding spiritual gates. Ninajua ninafundisha somo very sensitive. Inawezekana umewahi kusikia na ni somo ambalo ninafundishwa sana, lakini naomba Roho Mtakatifu anijalie niseme kile ambacho Mungu ameniambia. Sasa tunapoongea kwa habari ya malango, utaona nitatumia haya maneno malango, mlango. Utagundua kwenye tafsiri ya Kiingereza hili neno mlango, kuna mahali anatumia neno gates, alafu kuna mahali anatumia neno door. Kwa hiyo kuna mahali nitakuwa nasema kwa habari ya mlango na malango. Tunapoongea kwa habari ya neno hili, ni vizuri ukalielewa. Kila neno linalotamkwa kwenye Biblia huwa limebeba maana kubwa sana ya maisha yake. Huwa limebeba maana kubwa zaidi ya kile ambacho tunakiona. Sasa tunapoongea kwa habari ya mlango, tunaongea mahali ambapo ni vizuri ukaelewa ya kwamba hii ni kitu tunakiita point of access. Ni mahali pa ruhusa, ruhusa ya kukubaliwa ama ruhusa ya kukataliwa. Sasa tunaposema malango ni kitu ni vizuri ukaelewa ni sehemu inayoamua mambo mengi. Ikiwepo jambo la kwanza ni sehemu inayoamua usalama wa watu walioko ndani. Yani kazi mojawapo ya mlango unapokuwa mahali ni sehemu ambayo inaamua usalama walioko ndani, kwa sababu tunapokuwa na thamani katika nyumba zetu, tunapokuwa na thamani mahali fulani, lazima tuweke uzio ili asipatikane mtu ambaye ataingia na kuchukua na kufanya vitu isivyo kawaida, bali atapita kwenye sehemu hiyo kwa ajili ya usalama wa vitu ama watu walioko ndani. Lakini jambo la tatu, la pili, tunaposema kwa habari ya malango ama mlango, ni sehemu ambayo inaamua. Kwa hiyo mlango ni sehemu ya maamuzi. Wale wanaoandika unaweza kaandika hivyo. Mlango ni sehemu ya maamuzi, sehemu ambayo inaamua nani aingie na nani asiingie. Unaweza ukawa una safari, lakini mlango usipofunguka, maana yake unaweza usifike huko. Paulo kuna mahali anaandika, anasema nalitamani kuja sana kwenu, lakini shetani akanizuia. Kwa hiyo na huyo anayeandika mtu wa Mungu ni Mtume Paulo. Mtume Paulo anaandika, anasema nalitaka sana kuja kwenu. Anasema mara ya kwanza, mara ya pili. Hasemi sikupata kibali kutoka kwa Bwana. Anasema lakini nani? Shetani akanizuia. Ndio maana nimetamani kufundisha somo hili ili ulielewe ya kwamba si kila mahali tunakozuiliwa, wakati mwingine si mapenzi ya Mungu kuzuiliwe. Mahali pengine tunazuiliwa, lakini Mungu ameshakusudiwa twende, lakini kuna vitu vinakuzuia. Lakini kwa somo hili katika jina la Yesu, Mungu atakupa access ya kupita mahali palipozuiliwa kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Lakini eneo la tatu tunaposema kwa habari ya mlango, lango ama mlango ni sehemu ambayo inaachilia ruhusa, ni sehemu yenye ruhusa ya kisheria. Na nishike neno hilo, nimelitumia neno kali, ndilo ambalo natamani likae. Ni ruhusa ya kisheria. Tunaposema huu mlango, maana yake huu mlango una ruhusa ya kisheria ya kukuruhusu ama kukuzuia. Sasa ili ukufanyie hayo mambo mawili, inategemea umeijua sheria ya mahali husika. Kama umeijua unaruhusiwa kuingia, ama umeikiuka sheria ya mahali husika unaruhusiwa kuingia. Sasa ni vizuri ukajua kitu hichi kinachoitwa kwenye hii mlango, hii eneo la tatu ambayo ni kama sheria ya kuingia. Hii haijalishi huyu mtu ni mwema kiasi gani, ama inawezekana wakati mwingine hata hilo eneo ni la kwake, amemilikishwa. Hivi unajua hata kwenye nyumba yako, pamoja na kwamba wewe ni mwenye nyumba, lakini sehemu ya halali ya kisheria ya wewe kuingilia ni mlangoni. Nani ananielewa? Kama unabisha nenda kajaribu sasa, tena iwe usiku usiku ambapo watu hawajakuona, pita dirishani. Mtu wa Mungu, utapata haki ile ile ya kikatiba sawa na haki anayopata mwizi. Lakini hapo mahali ni kwa nini? Ni kwako, kwa sababu Umeingia mahali sahihi kupitia eneo lisilo sahihi. Maana yake ni eneo la kwako, unaruhusiwa kuingia, lakini kwa sababu ni eneo la kisheria, kuna eneo inabidi uelewe kwamba hautaingia kwa sababu unataka, hautaingia kwa sababu unapenda, ila utatumia njia fulani kuingia. Na hicho ndio kitu hata Yesu anaandika, Mungu anaandika kwenye maneno yake, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu ni kweli tayari kuna vitu viko ndani yao, lakini kwa sababu hawajui sheria za ulimwengu wa roho zitakazowasababisha wavipokee hivyo vitu, waingie, wanakosa hivyo vitu kwa sababu wamekiuka sheria hii ya muhimu. Kumbe Mungu anapotaka tupite tufike upande wa pili, huwa kuna mlango fulani unafunguka. Na ndio maana utaona Paulo anafika mahali anakiri, alafu anaandika, anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa na wako wengi wafanyaje, wapingao. Kwa hiyo kumbe mahali popote ambapo tunajifunza kutokea kwenye andiko hili, nitakuja kuisoma vizuri baadaye, mahali popote ambapo Mungu anataka tupige hatua twende mbele, ikiwa adui ametudetect kwenye ulimwengu wa roho, kunaweza kusiwe na urahisi, kukawa na upinzani, kwa sababu adui amejua huu mlango unafaa. Maana yake mpaka Paulo anasema nimefungulia mlango wa kufaa sana, maana yake huyu mtu alikuwa anaenda kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu kama mahali ambako hata mlango haukufunguka mwamba aliweza kupenya, je, mahali ambapo mlango umefunguliwa? Kwa unaona mahali popote mlango unapofunguliwa huwa kuna vita ya kuzuia, kwa sababu adui anajua. Adui anajua kile kitu kinachokwenda kutokea mbele. Adui anajua mlango huu ukifunguka kuna mambo yatafanyika. Na ndio sababu ngoja nikwambie, moja kati ya eneo ambalo mlango wa watu wengi wa Mungu umefungwa, especially wale watu wanaopenda Yesu kweli, ni mlango wa fedha. Kwa sababu shetani anajua. Hivi unajua fedha ni kifaa ambacho kinapoanguka kwenye mikono ya mtu, na achana sasa tuongelee mambo ya kula hapa na kuvaa, tunaongelea ile fedha inayoweza ikaleta mabadiliko, inageuka kuwa kitu cha kiroho, ama cha gizani ama cha nuruni, kwa sababu yoyote anayeshika akiwa wa Mungu, maana yake adui anajua kwa kupitia mlango huu kuna vitu vya ajabu sana vitatokea. Paulo anaandika, anasema na sisi hatukosi kuzijua ila zake. Kwa tukiona ugumu na sisi tunageuka, tunamwambia Bwana Yesu, kama vile ulivyosema, imeandikwa katika neno lako, mioyo ya wafalme ipo kwenye mikono yako, na kama mifereji ya maji unaigeuza, yani unaichezea, unaipeleka popote iendako. Kwa hiyo tunasimama na andiko hilo, na ndio tunasema Bwana, sasa geuza moyo, geuza moyo. Alafu ule mlango uliozuiliwa unafunguka. Kuna tamani niwaambie kwa neno la Bwana, Mungu ametupa mlango mkubwa na wa kufaa sana, lakini wako wengi wapingao, ila Mungu aliyefungua huo mlango hakuna mtu anaweza akaufunga, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa unaelewa ya kwamba kutokea hapo ya kwamba kumbe kuna vitu unaweza ukawa una nia nzuri ndani yako, kuna mambo unaweza ukawa unataka yatokee, lakini kama hautakuwa na access na mlango wa kupita. Na ngoja nikwambie, kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho sio physical, lakini pia kwenye ulimwengu wa roho natamani uone, yani there is no free, yani hakuna tu free entrance ambayo unaingia tu bila. Kila mahali kuna sheria na taratibu ambazo unapozifanya zinakupa access. Sasa eneo la kwanza tunapoongea kwa habari ya mlango, ni vizuri ukaelewa mlango ambao tunauongea kwanza, ikiwa tumeingia katika ufalme wa Mungu, maana yake tulipitia mlango fulani. Biblia inasema akatutoa katika ufalme wa nguvu za giza, akatuingiza. Hakuna aliyeingia mpaka kuna mahali pa kuingilia. Ngoja nikufundishe spiritual gates. Najua nakufundisha somo hili lingekuwa jepesi ningelifundisha kwa namna fulani, lakini kuna namna Roho Mtakatifu ameniambia nikufundishe, litakusaidia sana. Manake kuna mahali tumeingia. Na ndio maana angalia sasa kitabu cha Yohana sura ya 10. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 7. Natamani uone ya kwamba huu mlango mkuu wa kwanza ni mlango ambao tunaingia kupitia wokovu. Anasema basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndiye mlango wa kondoo.
Mtu mmoja asome ubaoni, 1 2 3, sema. Aliwaambia nini tena? Na unapoona Biblia Yesu anasema amini amini nakwambia, maana yake Yesu anachojaribu kukwambia ni hivi. Yaani hii haina discussion. Hii sio kitu cha kukijadili. Yaani kuna mambo ni maoni, kuna mambo ni debate. Tunaweza kusema unajua hapa Yesu alikuwa anaongea na Yuda. Anaposema amini amini nakwambia, maana yake mjadala umefungwa. Anasema mimi ndiye mlango wa kondoo. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Maana yake Yesu anachokisema, kumbe hata kwa njia ya wokovu sisi tumeingia kwenye mlango unaitwa Yesu. Maana yake hata kama kwenye wokovu kulikuwa kuna mlango wa kuingilia. Unajua haya mambo ni mepesi ukiangalia kawaida, lakini ile siku umesema nimeokoka kwa kukiri, kwenye ulimwengu wa roho ni kama kuna mahali ambapo ulikuwa huna access nako pakafunguliwa, ukajikuta umeingia ndani. Yesu anasema mimi ndiye. Sasa tunapoingia ndani ya wokovu, manake huu ni mlango wa kuingia kwenye kitu kinaitwa ufalme wa Mungu. Huu ni mlango wa kuingia kutuhakikishia umilele wetu, na ndio maana Yesu anasema mimi ndimi, anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Kwa hiyo vizuri tukaelewa safari ya kwanza ya kuingia ufalme wa Mungu ni kwa njia ya Yesu na Yesu pekee. Na ndio sababu ngoja niwaambieni, watu hawataenda mbinguni sio kwa sababu ya vitu walivyovifanya. Watu hawataenda mbinguni kwa sababu walimkataa Yesu. Bro, unaweza ukawa sio mwizi. Unaweza umewahi kukutana na watu wa namna hiyo? Kuna mtu sio mwizi, sio muongo, sio mlevi, hafanyi chochote, ila pia hajaingilia mlango huu unaitwa Yesu. Haendi kwa sababu mlango, si ndio nyewe mnaimbaga lango ndiye Yesu mwana, au mnakuwaga mna huzuni mnapoimba? Unajua hizi nyimbo kuna wakati tunazimisplace. Hizi ni nyimbo za kufikiri, lakini tunaziimbia kwa msiba. Ndio maana unashindwa kupata hata tafsiri maana, lakini anaposema wote wanapoingia kupitia yeye, anatumia andiko hili ya kwamba mimi ndiye mlango wa kondoo. Kwa hiyo ni vizuri uelewe, pamoja na kusali unakosali, kama Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uko nje, kwa sababu Yesu ndiye mlango. Anasema amwaminie hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Sio kwa sababu kuna vitu amefanya, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee. Kwa hiyo kumbe hukumu ni kwa sababu hawakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Achana, anasema unajua pastor, mimi sasa naokoka. Na hii hoja kuna mtu fulani aliwahi kuijenga, labda nitumie hapa pia nimjibu hii hoja. Aliwahi kujenga, akasema unajua sielewi kwa nini watu wanaokoka, kwa sababu kuna watu wanasema niokoke ili niache dhambi, lakini kuna watu hawana dhambi na hawajaokoka. No, unaokoka ili upite kwenye mlango pekee utakao kusafirisha upande wa pili. Maana anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila amenikiri mimi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Watoto wa Yesu waseme amen hapa ndani. Waliopita kwenye mlango waseme amen hapa ndani. Ni vizuri ukaelewa, hauhitaji mlango wowote kuingia gizani. Ufalme wa giza hauna mlango. Yaani usipoingia kwenye mlango wa Yesu, maana yake wewe tayari automatic uko nje. Na uko nje ndio ndani. Kwani Yesu alisemaje? Alisema huko nje kuna wachawi. Maana yake huko nje wapi? Maana yake anamaanisha ninyi mko ndani, lakini kuna watu wako nje. Kwa hiyo kuna mtu anasema pastor, sasa kama Yesu ni mlango wa kuingilia, mlango wa kuingilia kwa adui, hakuna mlango kule. Yaani si unajua nje hakunaga mlango. Yaani nje ni nje. Na Yesu akasema huko nje kuna wachawi, huko nje kuna wezi, huko nje. Kwa hiyo wote ambao hawajapitia mlango huu wa kondoo, maana yake wako nje. Katika jina la Yesu Kristo hautaachwa nje wewe, kwa jina la mamlaka. Anayenielewa aseme amen. Anayenielewa aseme amen. Sasa ni vizuri ukaelewa Yesu anafanyika kuwa lango kuu la kutuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Lango kuu, nishike neno hili, yaani chanzo cha yote Yesu ndo anafanyika kuwa lango. Yaani kupitia yeye tumeingia Kwenye hii nyumba kubwa inaitwa ufalme wa Mungu. Lakini ni vizuri ukaelewa sasa, na hapa ndipo moyo wangu ambako unatakiwa kuelewa. Ukishaingia kupitia lango hili kuu anayoitwa Yesu, humo ndani kuna vyumba vingine vingi vyenye milango mingi na funguo tofauti, ambavyo hapa walokole wengi ndio tumegawana njia. Yaani kwenye lango kuu tumeshaingia. Yaani uhakika wa uzima wa milele unao, ila uhakika wa afya hauna. Kwa sababu kuna funguo nyingine ya kufungua uende uka access afya ya kimungu. Japokuwa iko bure, yani iko bure, iko ni moja kati ya package, lakini hii package ni sawa na mtu ambaye amepewa nyumba yenye umeme, yenye taa, yenye kila kitu, na yeye amekaa pale. Hivi vitu huwa havijiwashi. Unachukua maarifa ya kujua sasa hivi kuna joto, nahitaji AC, ninawasha AC. Wewe kuungua na joto haimaanishi hiyo nyumba haina AC, inamaanisha wewe hauna ufunuo namna ya kuwasha AC. Ndivyo watu ambavyo wamepita kwenye lango kuu. Na hapa Wapentekoste mnielewe vizuri hapa, walokole nieleweni vizuri hapa. Hapa watu wengi wakishaokoka hawapati vitu vya kimungu kwenye maisha yao, kwa sababu anaenda anasema kwa Yesu kuna kila kitu, lakini kuna vitu vingine bado hajaviona. Na ndio maana kuna watu wana access ya afya ya kimungu, lakini bado shetani anawasumbua na magonjwa, kwa sababu kuna kitu hawajakielewa, kuna mlango hawajapita. Na ndio sababu kuna watu wanaamini huo wokovu ni kwa ajili ya kuendea mbinguni, lakini kwenye hilo hilo jumba ambalo lango kuu Yesu ameingia ndani yake, humo humo kuna watu wanafaidi uchumi wa kiungu humo ndani. Kuna watu wanafaidi heshima ya kimungu humo ndani. Kuna watu humo ndani wanafaidi ile access ambayo Mungu alitoa ya sisi kuishi maisha ya ishara na ajabu bila kutegemea vitu vya kidunia. Lakini kuna watu kitu pekee walichokifaidi ni kwenda mbinguni. Na kufundisha leo ili nikwambie katika jina la Yesu, ukishapita kwenye lango kuu hili ambalo linaitwa Yesu Kristo, humo ndani kuna mlango, kuna milango mingine mingi ambayo Mungu anaweza akakupa na ukaenjoy wokovu na ukajua ya kwamba bado Mungu alikuwa na mpango na maisha yako.
Mungu akubariki sana kwa kufuatilia kipindi hichi. Ninaamini neno la Bwana limekuhudumia na ninaamini maisha yako yamebadilishwa na neno hili. Inawezekana uko hapo na unataka kumpa Yesu maisha yako. Unasema, Pastor Fred, nimesikia ujumbe huu na natamani kuokoka. Ikiwa ni wewe, tafadhali fuatisha maneno haya pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na nimejua mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujiokoa, bali nahitaji neema yako. Ninaomba uniokoe leo. Ninakiri kubadilika na kuingia katika njia ya wokovu. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa sala hiyo fupi tayari utakuwa umeshajiunga na familia ya Mungu, na kwa ajili ya msaada zaidi tafadhali utapiga namba zinazopita chini ya skrini yako, na Mungu akubariki, tutafurahi kukuhudumia. Lakini ikiwa uko Dodoma, tafadhali jiunge na kanisa letu la Destiny City Church hapa Dodoma, maeneo ya Kigamboni. Na ukitaka kujua namna rahisi zaidi ya kufika, namba hizo zitakuleta katika jina la Yesu Kristo. Nitafurahi kukuona. Mungu akubariki, tukutane Jumapili ijayo. Amen.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.